Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Bustani la Ndoa. Alhamdulillah, siku ya leo tupo naye mama yetu, naamini kwenu atakuwa mgeni sana, lakini kwangu ni kama mama, na naamini ataweza kuwasilisha mengi kuhusiana na masuala ya ndoa, kwa sababu anakuambia amebobea, yeye amebobea katika ndoa, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu azidi kumweka katika ndoa yake insha Allah.
Amin.
Na insha Allah, mpenzi mtazamaji, siku ya leo tunaenda kuangazia jinsi wanaume wanapaswa kutunza ndoa zao. Kama tulivyoangalia, tumeongelea sana kuhusiana na wanawake wanafaa kutunza vipi ndoa. Leo tunataka kujua mwanamume anafaa kutunza vipi ndoa yake, ili nyi wawili mkiwa na ushirikiano ili iwe na mafanikio. Na inshallah tukirudi kwake si mwingine bali ni Ustadha Muzna ambaye tupo naye leo ndani ya studio zetu za Mahdi TV, na tukirudi kwake tuweza kufahamu mengi ambayo ameweza kutuandalia siku ya leo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Karibu sana.
Shukran, shukran.
Alhamdulillah, kuwa na wewe ni furaha.
Alhamdulillah, nami pia nashukuru kuwa nanyi, insha Allah tuweze kufaidika au kufaidishana insha Allah.
Alhamdulillah. Naam, inshallah. Bismillah, tukielekea katika mada yetu utujuze mengi zaidi kuhusiana na vile tumeangalia masuala mengi wanawake ndio wameongelewa sana.
Bismillah, insha Allah. Ni kweli,
Sasa tunataka kufahamu wanaume nao wana jukumu gani katika kuimarisha ndoa yao.
ni kweli.
Naam, bismillah.
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibina at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma ajil walika alfaraja. Katika hii fursa ambayo tumeipata kwa kweli ni fursa nzuri. Vikao ambavyo vinazungumzia mambo ya jamii ni vikao ambavyo kwa kweli tunaweza tukafaidishana navyo, na tukiangalia kutokana na ulivyozungumzia au ulivyoelezea kuhusu mambo ya kuangalia, tunatakiwa tu balance mambo.
Naam.
Mambo ya ndoa yana mambo mengi, lakini bila kupoteza wakati au bila kutumia njia ya ufupi, tunatakiwa tuangalie mwelekezo wetu, viigizo vyetu, ni nani ambao ni mifano yetu bora, ni nani ambao tunatakiwa kuwaelekea katika kujifunza mafunzo ya ndoa zetu.
Sawa. Ndio.
Tukiangalia kwa upande, tunatizama ndoa zetu kama ndoa za Kiislamu, ndoa ambazo zinaleta nuru, ndoa ambazo zinaleta mafanikio, ndoa ambazo zinaleta kudumisha, yani ndoa inadumu, ndoa ambayo inaleta upendo, ndoa ambayo inaleta masikilizano, ndoa ambayo inalete jamii kuwa ni yenye yani kutegemewa.
Naam.
Manake mambo ambayo tunaangalia ni mambo ambayo vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha au ametuomba. Manake kila kitu tumepewa mwelekezo, hamna kitu ambacho tunaweza tukasema hatujaelekezwa na Mwenyezi Mungu. Mambo mengi sana Mwenyezi Mungu ametuelezea.
Ndio.
Yani katika Uislamu hamna chochote ambacho kimebaki ambacho mtu anaweza akawa anahangaika kukitafuta, ingawaje kwa kutokuwa na ile pengine kutokuwa na ile elimu ya jambo. Manake sio kila kitu tunaweza tukasema tunajua.
Ndio.
Kwa kweli tunaweza tukasema kiuhakika Mwenyezi Mungu ndio mjuzi wa kila kitu, lakini kidogo ambacho tunakijua ndio tunatakiwa tukifanyie kazi, na vile tunavyojua zaidi pia tukifanyie kazi.
Hakika. Ndio.
Manake unaambiwa faqidu shay la yu'ti au la yu'ta, mtu ambaye hana hawezi kutoa.
Kweli.
Wakati wewe huna tajruba Ama ile ujuzi wa malezi. Malezi kwa upande, tukisema malezi tunaangalia tunaona tunaleana. Kuna kuleana, sisi tunachukulia kulea tu ni kulea watoto.
Kweli.
Wakati sio hivyo. Mume wangu anilee, mume wako akulee, na mimi pia nimlee. Yaani tusaidizane, tusaidiane katika maisha ya ndoa ili tuweze kufikia natija.
Kila hali.
Na tukiangalia tunaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani, katika Suratu Rum, Mwenyezi Mungu anasema nini? Yaani tukiwa tunayazingatia mambo ambayo Mwenyezi Mungu anatuambia, tutaweza kupata natija sambamba, natija murua, natija nzuri.
Na.
Na tunaona Mwenyezi Mungu anasema baada audhu billahi minashaitani rajim, wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahma.
Ilaiha mawaddata wa rahma.
Unaona, Mwenyezi Mungu anatufahamisha katika yani kuumba kwake. Ameumba watu hawa wawili, mume na mke, litaskunu ilaiha, ili waishi pamoja. Nani ambaye litaskunu ilaiha? Litaskunu ilaiha, huyu mwanamume aweze kukaa pamoja na mwanamke. Hamna ndoa inaitwa ndoa bila kuwa na mwenza.
Kweli.
Uliona ndoa bila mwenza?
Hapana,
Ukasema yule tuna bwana mmoja pale, yeye anakuwa yani anaelezea kuwa yeye ni mume, lakini mume bila mke.
hakuna ndoa,
Aya, na kuna mke bila mume.
hakuna hapo.
Kwa hivyo litaskunu ilaiha wajaala bainakum mawadda wa rahma.
Warahma.
Na hivyo ni vitu ambazo ni natural, sio vitu ambazo tunaweza tukasema ni za kununuliwa madukani.
Kweli.
Haya mawadda mahaba mawadda wa rahma, wajaala bainakum mawadda wa rahma. Haya ni mambo ambayo ni ya kitabii, yapo kwa kila viumbe yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa sisi wenyewe na tunaona ikiwa mawadda, wanasema mawadda ni pana zaidi, mahaba ndiyo ni pana pia, lakini mawadda ni pana zaidi.
Ni pana. Ndiyo.
Kwa hivyo ukipata yale mawadda, mawadda ni kitu ambacho kinakusababishia unakuta yani wewe mwenyewe hata mwenzako akiwa mbali, ni kama vile mtu anaweka akiba. Ukiweka akiba kwenye ghala, tunaita ghala, sio?
No. Ndiyo.
Unaweka akiba kwenye ghala, wakati wa kiangazi unapata nini?
Mavuno.
Mavuno.
Ndiyo.
Mavuno yako uliyaweka akiba, yani kama tunavyosema akiba haiozi.
Yanakusaidia. Ndiyo.
Hasa haya mahaba na mawadda na huruma ambazo mnazo pamoja, mmekaa pamoja mkayazingatia, mkazingatia zile sheria. Mkizingatia zile sheria, ndio kama vile unaweka kwenye ghala, hadi mwenzako akiwa mbali kwa nusu saa au sekunde, unahisi ile upweke, so unatamani saa ngapi ataondoka, unatamani jamani, laiti asingeondoka.
Dhiki. Ndiyo.
Inafika marhala ukishajua mawadda ni nini na mambo ni mambo ambayo yako katika nyoyo zetu, katika kiwiliwili chetu, ni vitu ambazo zipo haziwezi kufichika.
Ndiyo.
Na ndio unaona tukitoa mfano wa Zuleikha. Zuleikha tunaona katika kisa chake alimpenda nani na alikuwa na nani na alikuwa naye.
Ndiyo. Bi Yusuf. Kweli.
Sasa ndiyo tuangalie vitu ambazo Mwenyezi Mungu anaturuhusu. Sasa kwa hivyo tunapokuwa tukipenda, tupende kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini tusipende tukatoka katika mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndiyo.
Kwa hivyo haya ambayo tunaambiwa tukajaliwa mahaba, mawadda wa rahma, na rahma nazo ndio ile Kuhurumiana. Watu kuhurumiana, kuhurumiana kwa njia gani? So kuhurumiana wewe ukajinyima kwa sababu nampenda sana, nikajinyima na mimi.
Ndio. Kujisahau.
Sasa pale ndio tunaanza kuleana kwa njia ambayo ni ya isiyokuwa sahihi. Lakini kama tunaleana kwa njia ambayo ni sahihi, tunaangalia kila kitu kwa kiwango. Hata katika dini ya Uislamu tunaambiwa la tafrit, la ifrat wala tafrit. Yani hamna kupitiliza na hamna ile kupunguza, ukapunguza kupitisha na ukazidisha kupitisha. Unaona? Kila kitu kina kiwango chake. Hapo sasa ndio tunaangalia ndoa ambayo ni yenye mafanikio na yenye kudumu inakuwa vipi? Tutizame rubani. Leo hii ukiwa rubani mzuri, abiria wanafanya nini? Wanakuwa katika amani.
Ndio.
Abiria wanakuwa katika nini? Utulivu.
Ndio.
Lakini wakijua rubani au dereva yani hana ile tajruba, hana ile experience ya kuendesha zile ndege ama gari, yani vitu ambazo tunasafiria. Nani ambaye atadhubutu kuingia kwenye?
Hakuna.
Japokuwa huyo huyo abiria alikuja, huyo huyo rubani alikuja kuwa rubani kivipi? Kabla hajakuwa rubani yeye alikuwa si rubani.
Ndio.
Lakini alikuja katika kujifunza, kajifunza hadi akawa rubani. Marhala kwa marhala. Hatuwezi kusema kuwa kwa vile fulani hana tajruba kwa hivyo stahiki kufanya nini. Lakini mtu anapokuwa na tajruba, anapokuwa na elimu, anapokuwa na ujuzi, basi mtu yule kuingia kwenye makosa inakuwa ni nadra sana. Kwa vile yeye ana tajruba. Na kama ataingia kwenye kosa au atakuwa ni mwenye kukosa kutekeleza yale ambayo yanafaa au yanatakiwa kutekeleza, tunaona ni wadhih kabisa, yani yeye hakutumia elimu yake. Naona hakutumia ile elimu yake ambayo inastahiki ama inafaa. Hasa hapa tukirudi kuangalia, ikiwa hukutumia ile tajruba wakati wewe unajua, ukasababisha balaa, ukasababisha ajali, kama wewe kama rubani, ni nani wa kulaumiwa?
Wewe rubani.
Rubani ndiye atalaumiwa ama ni wasafiri?
Wasafiri hawana lawama.
Ala, wasafiri hawana lawama.
Ndio.
Manake mimi nimefuata. Nimekuja nimekuta rubani ni nani, dereva ni nani, mimi nimeingia tu nikawa msafiri.
Naam.
Sasa hapo ndio mambo ambayo tunatakiwa tuyazingatie. Ukikubali kuingia katika maisha ya ndoa,
Ndoa, Naam.
tunasaidizana kwa njia tofauti tofauti.
Ndio.
Kuna mambo ambayo ni ya msingi ambayo tunatakiwa kabisa kabisa tuyazingatie. Na hapa ndio ndio marhala ambayo inakuta mtu anakutana na mambo pengine yanamchanganya au ndo changamoto pengine zinaanza. Lakini changamoto zinapokuja, vipi tunakabiliana nazo? Kwanza tuangalie aya ya Qur'ani ya Mwenyezi Mungu inatuambia nini. Baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Tunaona tunaambiwa hubu li akhika kama tuhibu li nafsika. Li nafsika. Hubu li akhika kama tuhibu li nafsika. Ikiwa tunaambiwa mpende ndugu yako, mpendee kile unachojipendea wewe, mpendee ndugu yako. Sasa huyu sio ndugu yako, huyu ni nani? Ni mume wako, ni mke wako. Sasa ikiwa wewe kile ambacho kitu unajua hukipendi, kwako wewe hukipendi, kwa hivyo na wewe hutampendea mwenzako Na hautomtendea.
Kweli. Ndio.
Kwa sababu unajua hiki kitu kwangu mimi kwa kweli Kinanikera, kinaniudhi, hakinipi raha, hakinipi utulivu katika maisha.
Ndio.
Na wewe pia unajitahidi kujiepusha na kitu kile kile katika maisha ya ndoa.
No.
Na ndio hapa tunakuwa tunaangalia sisi wenyewe, kama tunaangaliana sisi wenyewe ni nani atakayetangulia. Mara nyingi watu wanasema we mwenyewe tangulia kufanya jambo la kheri. Yaani unaangalia mwenzako yeye amefanya nini, ndio na mimi nifanye.
nifanye.
Na ikiwa unaangalia mwenzako, na tunaambiwa katika Qur'ani tukufu kuwa kila mtu ni masuul.
Ndio.
Na kila masuul ataulizwa lile jambo lile ama kile alichokifanya kutokana na mafhumu ya aya. Yaani mimi nina masuuli yangu na wewe una masuuliyati yako, sio? Ikiwa una masuuliyati yako na mimi na masuuliyati yangu, na kila mmoja wetu baina yetu anajua masuuliyati yake, kwa nini ikhtilafu zitokee? Kwa nini upinzani utokee? Kwa nini kupingana kutokee? Wakati mimi kila kitu changu nimekitekeleza kulingana na vile inavyotakiwa. Sasa ikiwa mimi nimetekeleza ya kwangu na wewe umetekeleza ya kwangu, tukirudi hapa sote tunakuwa sawia. Mimi sina kasoro na wewe huna kasoro. Lakini kama ni kuangalia tukose kutekeleza yale ambayo tunatakiwa ya msingi. Tunaona katika ndoa mambo ambayo ni ya msingi. Mambo ambayo ni ya msingi. So atuangalii yani tuangalie mambo ya mali, tuangalie kwanza, kitu cha kwanza watu maelewano. Maelewano ya watu ni kitu cha busara. Tukirudi kuangalia maelewano ndo yanaleta nini? Heshima. Yanaleta mafanikio. Maelewano manake kuna maelewano fulani katika ile familia. Lakini maelewano kama hayapo, japokuwa ndio hayo hayo maelewano ambayo hayapo, tunaweza tukasaidizana yakawepo.
Ndio.
Tukasaidizana yakawa nini?
Yakawepo.
Yakawepo. Kutokana na nini? Njia nzuri ambazo tunatumia ama usulubu mzuri ambao tunautumia wa kuelekezana. Na ikiwa njia tunazijua au tuna usulubu njia za kuelekezana, tunakuta natija zinapatikana.
Naam.
Ama njia kama hamna, hamtumii njia ambazo zinatakiwa. Maanake tunaona Imam Jafar Sadiq alayhi salamu anasema ikiwa tutatumia kila mtu anataka yani aonyeshe ule ubambe wake.
Ndio.
Katika maisha ya ndoa siku hizi ndio hivyo.
Kweli.
Mara nyingi yanatokea na ndio unakuta ndoa nyingi zinazoroteka.
Ndio.
Heshima inapungua. Mwanzo wa ndoa unakuwa ni mwanzo wa ndoa ukiangalia maadamu mjuani. Unajua vile mtu anavyojuana na mtu ndio unatakiwa ile hubu na mawadda na mahaba yazidi. Lakini unakuta kinyume na mtu ambaye ndio unazidi kumjua, badala ile heshima, mahaba na mawada yazidi, ndio unazidi kusema hata nilikuwa sijui yuko hivi.
Kabisa.
Hata nilikuwa sijui. Mambo kama yale tunatakiwa tuyazingatie. Yaani maisha yetu yawe kama pale mwanzo wa ndoa yetu.
Kweli.
Yaani tuijenge ile ndoa yetu kiasi ambacho isipate changamoto ndani yake. Isipate mambo ambayo yanalete kufarakashanisha ndoa.
Ndiyo, ndiyo.
Unaona? Na tunajua ni mambo gani ambayo yanalete mambo ya kulete ikhtilafu baina ya nini ya ndoa.
Naam, hakika. Na nikiongezea ni kwamba naamini ustadha ni kwamba wengi wamesahau malengo ya ndoa. Mpaka kufikia mpaka sisi tunafikia hatuelewani katika ndoa zetu. Lile lengo la kwanza ulilokuwa nalo mara ya kwanza utakuingia kwa ndoa, ndo linafaa kwa sababu ya wewe ile ndoa kudumu.
Asante. Asante.
Na mimi tukirudi katika awamu ya pili tutaweza kufahamu mengi ambayo umeweza kutuandalia.
Naam. Insha Allah, insha
Shukran sana.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa na ustadha wetu ndani ya studio zetu za Mahdi TV, naamini unazidi kufaidika naye na haswa mimi nafaidika naye na mama yetu ambaye tupo naye siku ya leo, anazidi kueleza wewe na kujuza mengi kuhusiana na swala zima la ndoa, na ameanza na kalima nzuri sana ambayo wewe mwenyewe pia ukiifuatilia utaona haya ni mambo ya ukweli ambayo sisi tumeyatupilia watu ambao tunatafuta maybe kupata wenza wema ama kupata mke, kupata mume. Na inshallah mpenzi mtazamaji, acha tuchukue tamaa la maji, tutakaporudi tuendelee zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Bustani la Ndoa, tukiwa naye Ustadha Muzna ndani ya studio zetu za Mahdi TV. Na mimi unazidi kufaidika naye binafsi, nafurahi sana kuwa naye siku ya leo, maana kumpata ni bahati. Alhamdulillah tumeweza kumpata na ni mara yake ya kwanza kuwa kwa kipindi chetu cha Upeo wa Asubuhi, na naamini tutazidi kumuona kabla aweze kutukwepa. Wanakwambia kwamba sio wote wanaokaa katika nchi yetu ya Kenya, kila mtu kuna sehemu ambao wanapokaa. Na insha Allah mpenzi mtazamaji, tukirudi katika mada yetu insha Allah tutaweza kufahamu mengi ambayo amezidi kutuelezea ama ametuandalia siku ya leo. Karibu tena ustadha.
Shukran, inshallah.
Naam, tukiendelea na mada yetu ambayo tulikuwa tunasema na
Tukiendelea na mada yetu ambayo tulikuwa tukizungumzia kuhusu maisha ya ndoa, ambayo tunaona ndoa nyingi zimekuwa na changamoto, na changamoto zenyewe ni mambo ambayo yanaweza kurekebishika.
Ndio. Ndio.
Lakini kuna kitu ambacho tunaita kukata tamaa.
Ndio.
Imefika marhala vijana wetu, ndoa zetu ambao sisi ambazo ndio mudiriat, ndio tunazielekeza sisi, ndio yani sisi ndio tunazielekeza katika njia ambayo inatutokomeza kutokana na kitu ambacho kinaitwa kukata tamaa.
Ndio.
Na kukata tamaa tunaona hata katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anatusisitiza sana kujiepusha na kukata tamaa. Aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitukufu au katika Qur'ani al-Karim, anasema wala taqnatu min rahmatillah.
Ndio.
Usikate tamaa katika rehma za Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Na rehma za Mwenyezi Mungu zimeenea kila sehemu Na leo hii tukiangalia vitu ambazo zaidi zinasababisha mafanikio yetu yanagonga jiwe ni kutokana na hayo hayo mambo hayo hayo ambayo tumeielezea, ile kukata tamaa.
Ni nyingi sana. Ndio.
Unaona pengine mimi siwezi. Na ikifika marhala wewe mwenyewe unaona siwezi, ni marhala ambayo sasa unajitoa katika maisha yako ya ndoa, kwa sababu unajihisi kweli mimi siwezi. Wakati hakuna kitu kinaitwa siwezi. Hamna kitu kinaitwa siwezi. Kuna marhala ambayo unaweza kusema kweli siwezi.
Ndio.
Lakini kuna marhala ambayo unaweza ukajirekebisha au mkarekebishana au mkasaidizana kwa njia tofauti tofauti. Na hizi njia ni njia ambazo zinalenga mambo mengi sana au zinalenga watu wengi katika kujenga ile ndoa. Manake watu wakianza ndoa kweli ni katika tajruba mnachukua, lakini ile tajruba kama itachukuliwa lakini kwa njia ya kupimana au kwa njia za kujaribishana, yani inakuwa haitoleta mafanikio. Manake hakuna binadamu yeyote ambaye hana kasoro.
Ndiyo. Kweli.
Kuna binadamu ambaye hana kasoro?
Hakuna.
Lakini wewe unategemea upate maasumu wakati wewe si maasumu. Wewe unategemea upate kukua na malaika katika nyumba yako wakati wewe si malaika. Japokuwa unaweza kubadilisha.
Ndio.
Yani tukabadilisha maisha yetu yakawa ni pepo au ni bustani katika mabustani ya maisha mazuri. Lakini inategemea na sisi sote wenyewe au pande zote mbili. Ikiwa kweli lengo letu ni moja na mwelekeo wetu ni mmoja na fikra zetu ni moja, unakuta mambo yanaenda Sawia. Sasa ndio mambo ambayo ikiwa inaweza kuleta ikhtilafu, vitu ambazo zinaleta ikhtilafu, turegelee katika njia gani? Turudi katika upande wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo ndio kwanza tunaomba isti'ana au tunaomba msaada. Tuombe istighadha kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tukija tukaghafilika katika mambo ambayo tunajua haya ndio ambayo tunatakiwa tuyaelekee, na we ukaelekea sehemu ambayo isiyo sawa, unategemea kupata natija?
Hapana, na naamini lengo la kwanza kabisa na vile ulivyoiongelea ni kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Ndio lengo la ndoa.
Asante.
Ambao si wengi wako na ule ufahamu kwamba lengo la ndoa haswa la kwanza ni kupata ridhaa ya Mwenyezi Mungu.
Ridhaa ya Mwenyezi Mungu, na ridhaa ya Mwenyezi Mungu mashallah ni kitu muhimu Asante.
Maana mkiingia pale sana umetimiza nusu ya dini. Na kule kutimiza nusu ya dini kujiweka karibu na Mwenyezi Mungu, na kabisa ndoa nini, swala ya mwenye ndoa na swala ya mwenye hayuko kwa ndoa zina daraja tofauti,
Kujiweka na Mwenyezi Mungu. Ni swala mbili zina daraja tofauti.
ambapo ndo naamini vile umeweza kuelezea ni kule kwa ufahamu wetu sisi ambao tunafaa kufahamu lengo la kwanza ambalo sisi tunapotaka kuingia ndoani ama kufikiria lile jukumu la kutaka kuingia kwa ndoa ni kupata ridhaa ya Mwenyezi Mungu.
Ridhaa ya Mwenyezi Mungu. Na kupata ridhaa ya Mwenyezi Mungu inataka mtu kupambana. Ridhaa ya Mwenyezi Mungu huwezi kuipata kwa kukaa tu ukisema mi niko hapa nimekuja kuchukua ridhaa ya Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Inataka ina harakati fulani, ina mambo fulani ambayo unatakiwa utekeleze. Yani kutimiza, yani we kutimiza ile ridhaa ya Mwenyezi Mungu, yani inataka ujue vipi Mwenyezi Mungu ataniridhia, ndoa yangu vipi atairidhia, na mambo ambayo unayoyafanya ni yapi ambayo yanasababisha Mwenyezi Mungu aridhie. Tunaona mambo mengi sana unapokuwa katika ndoa. Angalia watu kuheshimiana. Heshima ni kitu ya muhimu Kumheshimu mwenzako katika ndoa, mke amheshimu mume, mume amheshimu mke.
sana.
Naona ile heshima inalete watu kuwa katika maisha yenye furaha. Haya, so hiyo peke yake. Baada ya heshima tunaona kuna mambo ambayo unatakiwa uyatekeleze na ujitahidi nayo. Mambo ambayo unakuta ni mambo unayoona pengine ni madogo madogo, hayana umuhimu, lakini huenda yakawa kwako hayana umuhimu, lakini kwa mwenzako yana umuhimu.
Ndiyo. Yana umuhimu.
Kuna mambo ambayo pengine unaona unaweza ukawa unayapuuzia, lakini kwa mwenzako yakawa anayahitajia. Na ndio tunaona tukiangalia wale ambao ni vielekezo vyetu kama vile binti yake Mtume Bibi Fatima salamullahi alaiha.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil faraja. Tunamwona Bibi Fatima alaiha salam alivyokaa katika ndoa yake, na ni mwanamke ambaye kwa kweli ni kielekezo chetu, na tunaona katika maisha yake ya ndoa vile alivyokuwa akifanya mudiriat ama alivyokuwa akiyapanga maisha yake, kiasi ambacho yeye mwenyewe alikuwa kama ulivyotangulia kusema, alikuwa akifanya kila kitu kwa ajili ya ridha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndiyo.
Lakini ukiangalia pengine mimi nafanya haya kwa ajili ya kupata marupurupu fulani kwa mume wangu, nataka haya ili nipate sifa fulani kutoka kwa mume wangu.
Maana hujaifika siku hizo hivyo vitu vikaisha, havidumu.
Huja zikaisha. Lakini ukiweka nia yako kwa ajili ya ridha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hamna wakati utajihisi, yani utaona yani ugumu katika jambo lolote, kwa sababu lengo lako umelenga, lengo lako ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ukilenga lengo lako likiwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hamna siku utachoka.
Hiyo ndoa itafika mbali kabisa. Maana unajua unafanya kwa ajili ya Allah. Kabisa.
Kila unachokifanya so kuwa nasubiria malipo kutoka kwa sio kuwa mimi nasubiria, yani ndio nimefanya kufanya ile ridha inatoa ile miari ya baraka, inapenya hadi kwa yule mme wako, inaacha athari nzuri, kwa sababu kitu ambacho umekiwekea nia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Hakikosi natija nzuri.
Utakiona na neema. Ndio. Kweli.
Kinakuwa kinaleta natija nzuri na kinaacha athari nzuri kwa vile asili ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndiyo.
Na ndio tunaambiwa kila wakati, kila tunachokifanya kama ni maisha yetu, tumtangulize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndiyo.
Unapokuwa unafanya majukumu yako ya ndani ya nyumba, fanya haya majukumu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndiyo. Kwa maana nasema ya kwamba sisi wanawake ndio wamesema kwamba mwanamke anapoolewa sio lazima kufanya kazi ya nyumba na nini na nini.
Naam, naam,
Lakini huwa anasema sisi kama wanawake unafaa kujua kila kitendo unachokifanya kina thawabu zake.
naam. Asante.
Kila kidogo unachokifanya usifanye kama unamfanyia yule mwanamume, bali fanya kama unajifanyia wewe kupata radhi za Mwenyezi Mungu.
Ina thawabu, ajr aslan. Na hizo radhi, na anaporidhia huyo mume wako au mke wako anapokuwa anaridhia, ndio hizo radhi zinarudi kwa Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Kwa vile asli wewe mwenyewe umeanza kwa ajili ya kutaka ridha. Kwa hivyo hizo ridha zinaendelea, zinapata yani mume wako pia zinakuwa zinabaki athari zake, kama ulivyosema, athari zake, ajiri na thawabu zinakuwa zinaenea kwa ile nyumba, kwenye zile nafsi, zinalete ule utulivu wa kinafsi.
Kabisa. Na ndio maana utakuta kuna hawa mwanamume labda mke wake amefariki, na kama alikuwa ni mke ambaye alikuwa si mke wa kumnyoshia sauti, alikuwa si mke labda wa kuteta na yeye, labda mume wake akiteta yeye anatulia, kwa sababu haiwezi kuwa pande mbili mtateta kila mtu nyote, hiyo ndoa haitafika mbali.
Naam, naam, naam. Moto kwa moto, moto na moto inakuwa vipi?
Hakuna mahali vinaharibu mama.
Chukua moto, ongezea petroli juu yake, inakuwa vipi?
Hiyo inachoma nyumba kabisa.
Inachoma nyumba.
Sasa ndo mitihani ambayo utakuta tuko nayo siku hizi ni ile kwamba mashallah, kuna mwanamke ambaye amejihifadhi vizuri, utakuta kuna mwanamke ambaye ameshika dini vizuri, anafanya kazi zake vizuri kwa ajili ya Allah, hata siku akifariki yule mume utamani walau sijui kama nitapata mke kama huyo, kwa sababu ya vile huyu mwanamke alimtunza.
Subhanallah, alivyokuwa akikaa naye, yani akikaa naye anahisi ndo kama nilivyotangulia kusema, akitoka unatamani atarudi saa ngapi, na akitaka kutoka unatamani laiti asingetoka.
Ehe, kabisa. Kweli.
Manake pale imeingia yani yale mawadda ya kidhati, ya kihakikia, ya kikweli, ambayo ndio ambayo inatakiwa tuwe nayo.
Ndiyo. Ndiyo.
Sio mahaba kwa ajili au sio kupenda kwa ajili ya vitu vya kiduniawia.
Kweli, kweli. Kwa sababu wanakwambia
Manake vitu vya kiduniawia vinakuja vinakwisha,
wanakwambia ukipenda mwanamke mzuri, uzuri uje ukaisha, lakini nafsi yake inabakia.
uzuri wake unaisha, nafsi yake inabakia, haibadiliki.
Je, tabia yake haibadiliki? Maana kila tukisha tunazeeka, tunaenda tukifikia.
Ndo hivyo sasa, turudi hata huyu ambaye atakuja kuzeeka, ambapo alikuwa yeye ana sifa nzuri, zile sifa nzuri zinabaki katika nafsi ya yule mume wake, kama tunavyoona, pamoja na kuwa Bibi Khadija salamullahi alaiha, naona Bibi Khadija pamoja na kuwa umri wake yani baada hata ya kufariki, Mtume alibaki akimsifia Bibi Khadija salamullahi alaiha kiasi ambacho hadi leo tunaona katika hadithi tofauti tofauti alivyokuwa anampenda yule mke wake.
Ndiyo. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Kweli, kweli, kweli. Kweli.
Na alimpenda kutokana na nini? Alimpenda kutokana na tabia zake.
Kweli.
Alimpenda kutokana na kujitolea kwake. Manake mambo mengine twafaa kujitolea, twafaa kujitoa muhanga kabisa kabisa, ili tuweze kudumisha maisha yetu ya ndoa.
Ndiyo, ndiyo.
Sio kuangalia mimi nimefanya hili na wewe hujafanya hili. Manake kila kitu ambacho unafanya kwa ajili ya mtu au unafanya kwa ajili ya, au ufanye kwa lengo lako asili kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mtu anachoka haraka.
Kweli, kweli, unachoka.
Lakini ukikumbuka ndani yake kuna ajira na thawabu, utajikuta wewe mwenyewe ndio kuna kile, yani kwa ridha ya Mwenyezi Mungu, na wewe mwenyewe utakuta unapata nguvu ambazo wewe mwenyewe hujui hata zinatoka wapi.
Unafanya tu mwenyewe kwa ridhaa ya. Kweli, kweli.
Unakuwa na subira ambayo wewe mwenyewe hujui nimewezaje kusubiri kiwango hiki. Yani unajikuta mwaka unaenda, mwaka wa pili unaenda, hadi miaka inafika kiasi ambacho mtu na mme wake wamefikisha umri, wameshakuwa vibogoyo, unaenda kutafuta meno ya kuweka. Ngoja tutafute meno kwa sababu tushakuwa vibogoyo pamoja. Haya, mambo kama yale ndio ambayo Yanasababisha ndoa kudumu kwa sababu kutokana na subira ambayo unaifanya.
Ndiyo.
Kila kitu nakirudisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndiyo. Ndiyo.
Kama ni mambo ambayo yanaleta ikhtilafu, unarudisha hizo ikhtilafu pia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndiyo. Mwenyezi Mungu anasuluhisha.
Aha, Mwenyezi Mungu mwenyewe anataka nini katika hii?
Maana wanasema shetani huwa yuko sana hasa upande wa ndoa kuhakikisha kwamba anaharibu.
Kabisa. Anaharibu.
Maana hilo ni jambo la Mwenyezi Mungu na ndoa ni ibada mwisho wa siku.
Anafarakanisha na anapenda shetani. Hakuna wakati anaelekeza watu katika mambo, lakini utakuta wakati mwingine badala sisi wenyewe yani kila kitu tunakielekeza shetani.
Kweli.
Wakati mwingine sisi wenyewe ndio shetani.
Kweli kweli kweli. Kwa nafsi zetu.
Wakati mwingine sisi wenyewe ndio shetani, lakini tunabaki kumlaumu shetani. Kuna baadhi ya vitu shetani mwenyewe atajitoa katika lawama, atasema kabisa, mimi wala sikuwepo katika hilo jambo.
Ndiyo.
Wewe mwenyewe. Kuna baadhi ya mambo ambayo sisi wenyewe ndio tunayafanya. Lakini japokuwa ndio tutafute ile kisababu cha kujituliza na kusema kuwa kwa kweli sikuwa nikitarajia, shetani ndio Aha, tunatafuta kisababu kila wakati, tunasema ni shetani amesababisha nikafanya jambo hili.
Amefanya. Na. Na.
Mwenyezi Mungu ametupa akili, ametupa kufahamu ili tuweze kuelekezwa na akili. Binadamu tuko na akili na bila akili yani wewe ni sawa na mtu ambaye ni mwendawazimu barabarani. Wewe si sawa na mwendawazimu, tofauti na mtu ambaye mwenye akili.
Ndiyo.
Akili Mwenyezi Mungu alipotupa, yani ni katika vitu ambazo zinatuelekeza katika maisha yetu. Lakini kama wewe mwenyewe hutaki kutumia akili, ndio sababu kila wakati tutakuwa ukirudisha unasema nini? Shetani ndiye amenifanya nini?
Ndiyo.
Amesababisha nikafanya jambo hili. Au amesababisha nikafanya nini? Nikateketeza maisha yangu. Mambo mengine sio shetani. Hivi ni sana sana ni visababu ambazo sisi wenyewe. Haya, wewe mwenyewe umechukua simu ukakaa nayo mkononi masaa na masaa, uko kwa YouTube, uko kwa TikTok, uko kwa wapi, kwa Facebook. Haya, chakula ambacho mume wako ndio hicho alikuwa amekinunua, amehangaika juu chini mpaka kuja kukuletea kile chakula, na wewe ndio kama rubani wa jikoni.
Ndiyo.
Siku hiyo umekuwa rubani. Sisemi watu hawezi kusaidiana mambo ya jikoni.
Ndiyo.
Naposema rubani wa jikoni, mume pia anaweza kuwa rubani akasaidia jamii yake, sio vibaya.
Ndiyo.
Tena ni vizuri sana na ina malipo mema na ina malipo mengi. Ya, sasa we mwenyewe ukienda pale na simu zako umezishikilia, unazidi kupata upande huu na huku unazidi kupotea kuharibu mengine. Ukirudi jikoni vitu umesha viharibu. Sasa pale utasema bado ni shetani? Pale utasema bado ni shetani? Ama shetani asili ni wewe? Ni nani shetani pale?
Mimi mwenyewe.
We mwenyewe. Maanake mshika mawili unaambiwa inafanya nini?
Mmoja umponyoka.
Mmoja umponyoka. Hususan hii mambo ya nini, mambo ambayo ya media ambayo tumeishikilia sana.
Ndiyo.
Yaani unakuta tunajisahau majukumu yetu wakati mwingine kutokana na yale ambayo tunagandia ndani yake au tunajizoesha. Kila kitu lazima kiwe na mpangilio, lazima kila kitu kiwe na mpango. Mume wako ndo huyo, una majukumu ya mume wako. Haya, mume wako ni mtu pengine ni wa kutoka kwenda kazini. Akirudi yeye anataka hali akuwe na katika hali gani? Anataka awe katika hali gani? We mwenyewe kama mwanamke ambaye unatoka nje, pengine nyote mnafanya kazi pamoja, ukiingia ndani ya nyumba unataka upate nini? Unataka upate utulivu.
Ndio.
Lakini kama ule utulivu haupatikani kwa ile nyumba, ile nyumba itakuwa na furaha kweli?
Kwa hapana.
Haitakuwa na furaha. Na furaha ni sisi wenyewe sisi wenyewe tusaidizane, hususan wenye ndoa ambao ni ndoa mpya. Ndoa mpya inatakiwa iwe yani mambo ya kuzingatia. Na ndoa mpya ikiwa ni watu wenye kuzingatia misingi ya ndoa, utakuta ndoa zinakuwa zinalete nuru juu ya nuru. Lakini ndoa zikiwa zinakuwa yani ni zenye hakuna ambaye anazingatia ile misingi. Kila mtu yuko kwenye mambo yake. Aya, mume ndio huyo akishaingia ndani ndio huyo na simu yake. Mwingine naye ndio huyo na laptop yake. Mwingine Misingi ya ndoa yako mengi ambayo tunatakiwa, lakini wewe mwenyewe ujitume, wewe mwenyewe jizoeshe, yani tujue kujituma, so hadi tusubirie mwenzangu ndio yani aniambie mimi majukumu yangu. Na wakati mwingine unakuta kuna baadhi ya watu kutokana na maumbile yao hawapendi kuambiwa. Sasa wewe kama hupendi kuambiwa, wewe jambo ambalo unatakiwa ufanye litekeleze haraka kabla hujafanya nini, hujaambiwa. Na mtu ambaye anajua majukumu yake yeye mwenyewe akayatekeleza yeye mwenyewe binafsi, kuonyesha anajitambua, kuonyesha anajijua. Lakini kama hujijui, na ndio unaambiwa kujijua kwanza, ndio kuna kuelekeza pia kumjua Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Ukishajijua we mwenyewe, mambo mengi we mwenyewe utakuwa ukiyatekeleza kulingana na vile yanavyotakiwa.
Mashallah.
Lakini kama hutojijua, mimi kama mzazi nina majukumu ya kulea watoto. Aya, nina majukumu pia ya kumwangalia mume wangu. Aya, mimi kama mume nina majukumu ya kumwangalia mke wangu. Nina majukumu ya kujua mume wangu leo yuko katika hali gani. Naona vile mnavyoishi ndio mnazidi kujuana. Ukimwangalia mwenzako utamjua amejaa hamu na ghamu. Ama zile stress wanavyosema kama lugha ya kisiku hizi.
Ndio.
Huyu mtu siku hizi anakaa kana kwamba kidogo ako katika hali ya stress.
Ndio.
Yaani wewe ikiwa huwezi kujua mume wako, ni nani mwingine unategemeaje kumjua?
Hakuna, hakuna.
Haya, na mume pia kama hatojua mke wake, ni nani mwingine unategemeaje kumjua? Kama hatopata mtu wa kumjua. Na wewe unajua huwezi kumjua. Mkabidhi mwingine ambaye atamjua.
Naam, naam.
Au kweli au uongo?
Kweli, kweli.
Mkabidhi mwingine ambaye atamjua. Kwa hivyo mnatakiwa mjuane vizuri. Sio kuwa wewe unakaa pale umekuwa ni kama mzazi ndani ya nyumba, umekuwa ni mlezi wa mume wako, lakini unajiita mlezi bila vitendo. Ndoa ni vitendo. Ndoa ni kutekeleza. Utekeleze majukumu yako kama yanavyotakiwa. Na ikiwa utatekeleza majukumu yako kama inavyotakiwa, yani ni nadra sana ndoa kufanya nini? Kugongana gongana.
Naam, shukran sana Ustadha. Hakika umeweza kuelezea mambo mazuri. Naona tumeingia kwa sala ya kwamba ilikuwa tuongelee wanaume, lakini umesema kwa ujumla.
Na kwa ujumla, inshallah.
Acha niseme kwa ujumla, na insha Allah nashukuru sana kwa kuwa umeweza kuwa na sisi kuanzia mwanzo hadi mwisho, na insha Allah naamini katika kipindi kingine tuweza kuongea mengi na mengi zaidi. Shukran sana. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa naye Ustadha Muzna ndani ya studio zetu za Mahditv. Nimefurahi binafsi. Naamini tulikuwa tunaingia katika mada ya kuongelea nyie wanaume, lakini ustadha akasema acha tuongee kwa pamoja, tuangalie nyie nyote kuna haki mnafaa kuzitekeleza, huyu atimize yake na huyu atimize yake. Ni maelewano, ni mashauriano, ni kwamba nyinyi mnafaa kujijua kabla ya kuchukua ile hatua ya kwamba unakuwa katika ndoa, mjue mwenzako. Ndio maana wengine wanasema ya kwamba ndoa mara ya mwanzo ina raha zaidi, lakini kila ukiendelea ndio unapata kujua tabia za mwenzako ni zipi. Je, utaweza kuzistahimili? Kando na hayo yote, unafaa kuwa na lengo ama kujua lengo la kuolewa ama kuoa ni nini. Na lengo la kwanza kama tulivyokuwa tumesema ni kupata ridhaa za Mwenyezi Mungu. Ukifanya kitu kwa kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi naamini kitaweza kufika mbali zaidi. Na insha Allah, mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukwambia maasalam.